Nitangaze tu kabisa kutumia fursa hii kwamba kuanzia jana tarehe 2 nchi nzima imeanza operation kali, na hii inafanyika kwa mikoa yote nchini. Ni operation ambayo itahusisha ukamataji wa makosa hatarishi, kwa maana kwa madereva wanaokwenda mwendo kasi, madereva ambao wanayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, kwa maana ya kuovertake isivyotakiwa, madereva ambao hawasimami kwenye vivuko vya watembea kwa miguu ili kuwapa nafasi kutumia vivuko hivyo. Wanapovitumia basi wanagongwa na madereva. Kwa hiyo operation kali inaendelea barabarani. Vile vile operation hii inahusisha madereva ambao wanadaiwa madeni, ambao waliandikiwa faini za makosa ya usalama barabarani, wakapewa muda wa siku 7 walipe, lakini bado hawataki kulipa. Kwa hiyo sasa hivi kuna operation kali. Nitoe wito kwa wamiliki na madereva wote ambao wameandikiwa faini za makosa ya usalama barabarani na wanadaiwa na hawajalipa kwa muda wa siku 7 walizopewa, basi walipe haraka sana. La sivyo, katika operation hii inayoendelea watakutana na msukosuko mkubwa sana. Kwa hiyo natoa rai hiyo kwamba ili kuepuka huo msukosuko, basi walipe madeni yao kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Kuna hili suala la madereva wawili hasa kwenye magari ya abiria. Hili kwa kweli tunalisimamia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi katika stendi zetu za mabasi, hasa baada ya kuruhusu magari ambayo yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Mwanza kutembea muda wote, na iliyokuwa yanatoka Mwanza kuja Dar es Salaam na mikoa mingine kutembea muda wote. Sasa hivi kwenye stendi za mabasi tumeweka askari ambao wanakuwa pale kukagua na kuhakikisha kwamba kila basi linakuwa na dereva wawili. Na vile vile barabarani tuna doria, tuna magari ya doria ambayo yanafanya doria. Kwa hiyo magari yanasimamishwa katika maeneo hao madereva wanakaguliwa ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na madereva wawili kwa mujibu wa sheria. Kuna swala hili la uchunguzi, taarifa zilizotokana na uchunguzi, hasa uchunguzi wa ajali zinazohusisha malori. Uchunguzi umebaini kwamba madereva wengi wanaondoa zile breki hasa kwenye exo za nyuma. Sasa wanapoondoa hizo breki wanaacha breki za mbele tu. Sasa wanapokuwa kwenye mteremko mkali, hasa kwenye maeneo yale ya mteremko, wanapokuwa wanakwenda na gia ndogo, wanapoona mteremko unakuwa mkali na mwendo wa gari unaongezeka, wanapojaribu sasa kuingiza gia kubwa, ile gia kubwa inashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo gari linakosa mwelekeo, mwishowe wanagonga magari mengine ya abiria na kusababisha vifo vingi na majeruhi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo sasa hivi tunachukua hatua. Wamiliki wa magari hayo wanashtakiwa kwa kuruhusu magari mabovu kutembea barabarani, na vile vile madereva tunawashtaki kwa kuendesha magari mabovu barabarani. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa magari mabovu mmiliki hatakwepa, dereva naye hatakwepa mkono wa sheria. Wote tutachukua hatua. Na hili kama mwenyekiti wetu wa baraza alivyosema, sasa hivi tunaendelea na ukaguzi wa magari. Wamiliki wote wahakikishe magari yao yamekaguliwa. Tutaanzisha vituo maalum.